Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na RAYVANNY Vanny Boy pamoja na FAHYMA. RAYVANNY Vanny Boy pamoja na FAHYMA. E bwana, penzi linazidi kukolea nazi. Kila siku penzi linazidi kukolea nazi. Hapa bwana wameenda mbali zaidi sasa hivi wameanza mpaka kuvaliana nguo. Hehe. FAHYMA pamoja na RAYVANNY wameanza mpaka kuvaliana nguo. Penzi lao kiukweli ni la moto na liko kasi kinyama. Penzi lao ni la moto na liko kasi kinyama. Wanapendana. Na sasa hivi tunafahamu FAHYMA jinsi ambavyo anajiproud sana kila siku kwenye mitandao ya kijamii kwamba bwana kweli yeye bwana anampenda sana RAYVANNY, na anadai pia hata kipindi RAYVANNY kamwacha, FAHYMA hajawahi kumcheat RAYVANNY. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli anaonyesha kabisa upendo wa dhati kwamba bwana licha RAYVANNY kwenda kwa PAULA, licha RAYVANNY kuonekana sijui yuko na nani nani, lakini FAHYMA alikuwa hajawahi kumcheat, alikuwa anaamini kwamba one day watakuja tu warudiane. Sasa kuna video hapa ambazo zimeweza kupostiwa RAYVANNY akiwa amevaa nguo ambayo pia hata FAHYMA alionekana nayo kipindi cha juzi kati hapa, na watu wakaconclude kwamba bwana sivyo wanaanza kuvaliana mpaka nguo. Mambo ni moto kweli kweli. Watu wengine wanaombea ndoa tu, wafunge ndoa ili basi wawe ni mke na mke, ni mke na mme halali kabisa. Na sio wapenzi tu, bali wawe ni mke na mume. Naona bwana. So nadhani tuangalie jamani hapo video alafu tuone hapa watu wanasema nini.
Yo, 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 Mbeya City, we're coming. Au sio bana? Tarehe 9 kinawaka hapo. City Pop is going down. Next level in the house, baby. Shoot. Yo, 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 Mbeya City, we're coming. Au sio bana? Tarehe 9 kinawaka hapo. City Pop is going down. Next level in the house, baby. Shoot.
Huyu akaja akasema kwamba penzi limejua kunisisimua akili hili walai. Akaja akasema kwamba huyu naye kawa kama sio msanii mkubwa. Huyu akaja akasema acha wivu, kwa sababu kwamba ukiwa mkubwa wewe inatosha. Kwa sababu kwamba mbona naona nyama nyama uzembe nyingi sana ukizoom. Yeye akaja akasema kuna kakitambi cha gongo ukaoni. Anasema kwamba endelea kuzoom. Yeye akaja akasema kwamba ndo kusema bwana RAYVANNY anatangaza. Do. Yeye akaja akasema kwamba kwani wewe kinakukera nini wakivaliana? Kwani wewe kinakukera nini wakivaliana? Watu ni upendo, upendo upo kati yao. So hata kama wakivaliana manake mambo yanakuwa ni shega shega, mambo yanakuwa ni shwari. Huyu akaja akasema do, wameanza mpaka kuvaliana. Huyu akaja akasema sema RAYVANNY hata avae vipi nguo hazimpendezi, hana damu ya nguo kabisa. Kwamba RAYVANNY hata avae vipi bado nguo hazimpendezi. Huyu akaja akasema nimetokea kuwachukia sana wasanii wa Mbeya. Nitafurahi sana wakidrop kwenye game. Sitaki kuulizwa kwa nini. Huyu akaja mwingine akasema kwamba ndio raha ya kupata unayeendana naye. Sasa mwenzangu na mimi mwili kwamba sasa mwenzangu na mimi mwili swali. Unachagua tembo. Kwamba mwili, okay, anasema kwamba mwili swala. Sasa ameandika kama swali. Anasema mwili swala unachagua tembo. Mbona machafuko? Yakaja mwingine akasema kwamba mapenzi mapenzi. Anasema shikamoo mapenzi. Mapenzi mapenzi. Yakaja akasema kwamba huyu naye anapenda kuvaa masweta jamani, hata kwenye jua kali yeye ana masweta. Yakaja mwingine kwamba akasema hamna kitu mtafanya, kwa sababu kwamba penzi penzini tena, kwa sababu kwamba kitu atakachopigwa nacho FAHYMA this time kitakuwa ni kikubwa sana. Yes, so huyu hapa anatabiria mambo mazito kwamba bwana kitu ambacho FAHYMA atafanyiwa na RAYVANNY this time around kitakuwa ni kikubwa sana, kwa sababu ameshindwa kumove, ameshindwa kupata mwanaume mwingine, ameshindwa kuendelea na maisha yake, anarudi rudi kwa RAYVANNY. So huyu hapa muamini kabisa RAYVANNY, anaona kama RAYVANNY mjanja mjanja sana, RAYVANNY msanii mwingi, kwa hiyo anaona kwamba kitu ambacho atapigwa nacho FAHYMA hakitakuwa cha nchi hii, kwa sababu kwamba endapo RAYVANNY atatuacha, Tunamroga tu. Yakaja akasema kwamba na watatupiana. Okay, yakaja akasema X. Yakaja akasema kumekucha na makucha yake. Mwingine pia akaja akasema wacha wavaliane, kwani inakuuma nini? Wacha wavaliane, kwani inakuuma nini? FAHYMA anaonekana anampenda sana RAYVANNY. FAHYMA anaonekana anampenda sana RAYVANNY. Huyu akaja akasema kwamba waliozaa siku zote hawaachani. Waliozaa siku zote hawaachani. Huyu akaja akaweka emoji ya moto, mwingine akaweka emoji ya moto, mwingine akaweka emoji ya kucheka sana. Huyu hapa ameweka ma love love kama yote. Huyu akaja akasema huyu jamaa hapendezagi hata avae nini. Da, naona bwana do, watu wanasema sana hilo kwamba bwana RAYVANNY hapendezagi hata kama akivaa nini. Yakaja akasema sijui shoga langu sitaki shule ana hali gani? Unaona bwana kwamba PAULA huko alipo ana hali gani, kwa sababu huku mambo yanazidi kutaradadi, mambo yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa makubwa. Huyu akaja pia akasema kwamba ni pambe tu, kwa sababu kwamba hiyo ya mwisho nimezoom ese, nimezoom tu, we acha. Huyu akaja akasema kwamba mambo tunayoyakubali ndo haya, kwa sababu kwamba kwani tatizo liko wapi wakivaliana? Kwa sababu kwamba mbona mimi na wangu tunanunua sare masweta na t-shirt, jamani ukute ni sare. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba mbona hizo nguo kama zile za pita huku. So huyu hapa anasema kwamba unaweza kukuta walinunua sare RAYVANNY pamoja na FAHYMA. So huyu hapa ndio maana anasema kwamba mimi mbona na mwanaume wangu tunanunuaga sare, kwa sababu kwamba waliozaa hawaachani. Yakaja akasema kwamba PAULA hakupi. Yakaja akasema kwamba du, mbona kusisimua. Yakaja akasema kwamba unaumia bure kwa sababu kwamba rangi sijazipenda, kwa sababu kwamba kwani simuwaache ka, kwani mnalipwa kufuatilia maisha ya watu, maana hampitwi nyie. Anasema kwamba huyu mwingine akaja akasema kwani RAYVANNY asikiagi joto na hayo masweta yake, kwa sababu kwamba picha iliyofuatwa. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamani watu mtakereka sana.